Kutoka mkoani Kigoma sasa turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo mrithi wa mfalme wa Abu Dhabi na kaimu rais Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan amemwahidi Rais Dr. John Magufuli kuwa nchi hiyo imedhamiria kuendeleza na kukuza zaidi uhusiano wake na Tanzania hususan katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Mohammed bin Zayed Al Nahyan ametoa ahadi hiyo kupitia kwa mkurugenzi mkuu wa mfuko wa maendeleo wa Abu Dhabi, Mohamed Ali Suwaidi, aliyekutana na kufanya mazungumzo na Rais John Magufuli. Mfuko wa maendeleo wa Abu Dhabi unashirikiana na Tanzania katika utekelezaji wa miradi mbalimbali, na katika mazungumzo yao hii leo, mkurugenzi mkuu wa mfuko huo ameonyesha nia ya kushirikiana zaidi na Tanzania katika maeneo ya ujenzi wa miundombinu ikiwemo reli na barabara, usafiri wa anga na madini. Pamoja na kuwashukuru, Rais Magufuli ameialika nchi hiyo kupitia mfuko wake wa maendeleo na wadau wengine wa maendeleo kuja kuwekeza nchini katika miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa bandari, ujenzi wa viwanda, kilimo, uvuvi, gesi na kushirikiana katika ujenzi wa reli ya kati ambayo itanufaisha nchi nyingine 7 za Afrika Mashariki na Kati ambazo hazina bandari. Katika hatua nyingine, Rais John Magufuli amemsindikiza mgeni wake Mfalme Mohamed wa Sita wa Morocco ambaye ameondoka jijini Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, pamoja na Rais Magufuli, Mfalme Mohamed wa Sita ameagwa pia na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Baada ya kumaliza ziara ya kiserikali ya siku 3, Mfalme Mohamed wa Sita wa Morocco anaendelea na ziara binafsi hapa nchini. Wakati huo huo, Rais Dr. John Magufuli amemteua Samueli Kamanga kuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la bima la taifa NIC. Kamanga ameteuliwa kushika wadhifa huo kuanzia hii leo, ambapo kabla ya uteuzi huo alikuwa akikaimu nafasi hiyo. Anna Kwambaza, TBC.